Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mara baada ya klabu ya Yanga kumnyakua kimafia kiungo Mudathir Yahya ambaye alikuwa hatua chache tu kutua Simba. Jana tena mabosi wa klabu hiyo wamewaliza watani wao Simba kwa kuwapora striker aliyekuwa wakimpigia mahesabu kumbeba ili apambe nafasi ya Cesar Manzoki. Je, unamjua striker huyo ni nani? Basi tulia niendelee kukujuza. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ndiye alihusika na umafia huo mara baada ya kupanda pipa au kukwea ndege kimya kimya na kuelekea Zambia kumfuata striker mmoja hatari mwenye mashuti makali anaitwa Kennedy Musonda ambaye alikuwa akinyemelewa na Simba na hadi jioni ya jana kwa asilimia 99 ya dili ilitiki. Yanga ilishamalizana na nyota huyo wa Zambia anayekipiga katika timu ya Power Dynamos ya nchini humo. Hata hivyo, kocha Nasreddine Nabi aliutaka uongozi kumleta mtupia nyavuni mkali huo kusaidiana na Fiston Kalala Mayele, striker kutoka DRC Congo. Tayari mkataba wa miaka miwili na Musonda ulikuwa mezani kwa ajili ya kuvaa jezi za njano na kijani kama klabu inayotoka Dynamos. Taarifa hizi zimetokana na kupata taarifa za ubora mshambuliaji, taarifa za ubora na sifa kede kede kutoka kwa ofisa mtendaji mkuu Andre Mtine ambaye alifanya kikao cha haraka na kocha Nabi aliyekuwa akisisitiza anataka striker na beki mmoja afunge usajili katika dirisha dogo na kisha uamuzi ukafikiwa. Baada ya Nabi kupitisha usajili huo haraka, Hersi alisafiri hadi Zambia kumaliza dili hilo, na hasa baada ya kushtuliwa kwamba watani wao Simba nao walikuwa wakimpigia hesabu kali mshambuliaji huyo. Simba ilikuwa inamtaka Musonda ambaye ana urefu wa mita 1.76 kuja kuimarisha safu yao ya ushambuliaji mara baada ya kuona kumpata Cesar Manzoki na safari ngumu. Hersi pia kumnasa Musonda ni kuwajibu Simba ambao mwaka 2020 waliwapiga bao baada ya kuiwahi Yanga wakimsajili kiungo Rally Bwalya ambaye alikuwa ameshakubaliana kila kitu na mabingwa hao wa nchi. Hata hivyo, kupitia fedha za bilionea Mohamed Dewji, Fasta wekundu hao walipindua dili wakiwapa fedha nyingi Dynamos katika kununua mkataba wa kiungo huyo. Musonda aliyezaliwa Disemba 22, 1994 amewahi kucheza klabu mbalimbali za nchini kwao ikiwemo Lusaka Dynamos, Zanaco na Kampala Leopards na Green Eagles. Hii ni JR Mtita TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Usisahau tuna jambo letu na tutawashangaza, hawataamini nini iko. Endelea kuwa nasi. Mimi ni Furaha Mmosa na nyuma ya sauti hii ni Miaudi Poison Kani. Asante na uwe na Jumapili njema.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.